Mfalme wangu, kuna mambo yanafichwa. Hii si laana ya kawaida.
Wanahimaya wa Chongo, leo ukweli utawekwa wazi ili kujua ni nani aliyevunja mila.
Mfalme wangu, kuna kitu leo lazima mjue.
Sara! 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 Huyu sio Sara. Huyu ni Tunu.
Sara mimi nafahamu kwa jina lake la utani.
Wewe ni Tunu sio Sara.
Tunu.
We, Tunu.
Mtukufu mfalme, hii yote ilianza na tamaa ya mali.
Mimi sijali hata himaya nzima iteketee,
ili mradi tu lengo langu liweze kutimia.
Wacha, mimi ndo mwana kakuru kamoja mwana mtembelea tumbo. Hii himaya haina shida. Sawa. Hapa ndo umefika kwa mwenyewe mkurungo mwaka mpya. Sawa.
Sio mmoja, ni wengi tulihusika.
Hiki kinaonekana ni cha kale sana.
Piga tuone kama kuna laana kweli.
Ha? Hii sio sahihi, kuna kitu nahisi.
Umetuamsha, tumelala muda mrefu. Kwa nini mmetuamsha? Tumelala muda mrefu.
Mapenzi yana siri.
Kwa nini ulienda kule Swalehe?
Nilitaka kuthibitisha ukweli, lakini sasa najuta. Kama kitu kibaya kikitokea kwangu.
Usiseme hivyo Salehe. Huenda kuna njia inaweza ikatokea.
Irene, unamaanisha nini kusema kwamba wengi wenu mlihusika?
Tulifuata tamaa, nguvu, mali na mapenzi yetu ya asili.
Wote kelele! Mfalme ni mmoja tu, na wote mjue kwamba mko chini ya nyayo zangu.
Irene, na wewe ulikuwa ndani ya hili?
Nilidanganywa. Sikujua kama madhara yake yatakuwa makubwa.
Peter yuko wapi? Mzee Kapotwe.
Naam.
Na mzee Uzauza. Peter na mganga na wahitaji mara moja hapa.
Sasa mlichofanya, mmeamsha kimvuli.
Mganga, sema ukweli wote. Nini kinaendelea hapa?
Mlivunja mila za mababu zetu, mkafanya tambiko bila idhini yoyote. Sasa damu lazima ilipe deni.
Ni kafara gani hiyo?
Kati yenu mmoja wenu hapa lazima atolewe kafara ili kuinusuru himaya ya Chongo.
Hapana, hii sio sawa.
Sitaki kuendelea kuishi na hii siri.
Unamaanisha nini?
Mimi nilikuwa sehemu ya tambiko.
Wewe umesaliti mila na desturi. Hata mimi umenisaliti.
Hii yote ni kazi ya nani?
Soni alituunganisha kwa mganga.
Nilifanya kwa ajili ya maisha bora.
Sasa tutaangamia kwa ajili yako.
Sasa basi, roho za mababu zitachagua kati ya mmoja anayefaa kulipa deni.
Hapana, mimi siwezi kufa.
Hii ni hukumu ya mababu.
Nichukueni mimi badala yake.